Aliyewahi kuwa mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia ameibuka kuelekea sekeseke la uchaguzi mkuu wa mwaka huu, mwaka 2025, na ametoa maoni yake ya kwamba kunahitajika solution ipatikane, huku mgogoro unaoendelea katika vyama vya kisiasa ikiwemo Chadema kuja na sera yao ya no reforms no election, CCM wakisema Oktoba tunatiki, huku ACT Wazalendo wao wakisema kwamba piga kura linda, vitu kama hivyo. Sasa Mbatia naye amekuja na tamko lake na amezungumza mengi sana, huku akishauri kwamba kunahitajika viongozi wa kisiasa na serikali kwa ujumla wakae chini wayasuluhisha ya mambo, huku akitoa mifano tofauti tofauti kama nchi za Kenya namna ambavyo ziliingia katika migogoro baada ya kuendesha chaguzi ambazo hazikuwa na maridhiano ya kisiasa. Na ameisifia pia Tanzania akasema kwamba ni nchi ambayo inasifika kwa vikao, kwa maana ya kukaa na kuzungumza na kupatana. Kwa hiyo anasema kuelekea katika uchaguzi huko Oktoba kuna haja ya viongozi wa kisiasa kukaa na kupunguza viburi na vitu vingine kama hizo ili kuweza kurekebisha haya mambo. Msikilize kile alichokizungumza Mbatia, pia na wewe unabeka katika sehemu ya comment pia una maoni gani katika hili hapa. Hii ni Bongo Plus TV, asante kwa muda wako.
Kuna wengine wanasema no reforms no election, na wengine wanasema tuingie kwenye uchaguzi tutadhibiti wenyewe. Wengine wanasema tunatiki, tunaenda kwenye uchaguzi. Hao wote ni Watanzania. Nachoweza kuwashauri kila mmoja ajishushe kidogo. Everyone must, yani ajishushe a little, ajishushe kidogo. Tuachane na ego. Hii ni ego, ni kiburi tu, kwamba Tanzania kwanza, mengine baadaye. Chelea chelea utakuja kukuta mwana si wako, na hili linawezekana. Tunaendaje kufanya kwa majirani zetu, tunashindwa kwetu. Na endapo litaendelea, nani alaumiwe? Niwe mkweli wa dhati kabisa. Unajua uongozi ni wa pamoja. Tanzania ni yetu sote. Unajua haya tumefika hapa baada ya haya makundi ndani ya Chama cha Mapinduzi kutokuelewana na kushindwa kuisimamia serikali. Hata yanayoendelea sasa, nani wanaotoa ushauri kwa rais? Rais ni mtu mmoja na ni taasisi, lakini mambo mengi. Kwa hivyo nani walaumiwe? Lakini je, turuhusu mpaka damu imwagike alafu ndio tuanze kulaumiana? Maarifa yanatuambia jambo la namna hili likitokea, mnaacha tofauti zenu zote, mnaform timu moja. Na mkiyachukua haya, tukiyachukua haya tukayasimamia vizuri, Tanzania itaibuka kidedea. Tanzania ndio itakayoshinda. Na akisimamiwa vizuri positively, changamoto za namna hizi zikasimamiwa positively, kwanza tuzifurahie tu, tunazipokea. Nitatoa mfano tu kwamba mimi licha ya changamoto zote nilizopitia nimekuwa na utulivu wa fikra. Siwezi nikahubiria wengine na nashindwa kujitazama mwenyewe, japo wenzangu walikuwa na misimamo tofauti kweli kweli. Lakini nashukuru sana wengi walioniweza kufikia hapa nilipofika. Nikitoa mfano mimi mwenyewe niwe mkweli, watu wengi walinishauri, Nyerere Foundation, wazee mashuhuri walinishauri, viongozi wa madhehebu ya dini walinishauri, wenzangu kwenye siasa, makamu wangu Mama Angelina na timu yake walinishauri. Sasa na ndugu zangu wote katika familia. Sasa wote hawa tumefanya kwa utulivu. Sasa nimetoa mfano huu ili niombe Watanzania wenzangu wawe na utulivu wa fikra. Viongozi wote tuje pamoja, tusisubiri tumlaumu nani. Mtu hata mmoja damu yake ikimwagika, hutarudisha maisha yake, hutarudisha uhai wake. Tusisubiri eti damu imwagike ndio tuanze kutafuta nani ni nani. Nafasi ya kuzungumza ipo, uwezo wa kuzungumza upo, hata kusogeza uchaguzi mbele nafasi hiyo ipo. Mkumbuke mwaka 2005 alipofariki mgombea mwenza wa Chadema, uchaguzi ulisogezwa mbele zaidi ya miezi miwili na nusu, mpaka tukafanya uchaguzi mwezi wa 12. Mtu huyu mmoja tu amefariki. Ndio maana nimesema dola yoyote ile Inaundwa kwa tendo la kisiasa la maridhiano, maridhiano ya kisiasa. Kwa hivyo tukiridhiana, tutabadilisha hizi kanuni vizuri. Naweza kusogeza uchaguzi miezi 2 mbele, miezi 3 mbele, tukahakikisha haya tumeyakamilisha tunavyotakiwa kuyafanya. Kwa hivyo sioni nani tukianza kulaumiana sasa. Mimi rai inayotoka kwa Tanzania, tukianza kulaumiana sasa, kuna tabia ya mwanadamu ya kujilinda yeye, ya kusema mimi, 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 na kujifeel guilt, anakuwa na guilty conscience. Dhamiri zetu tusiziwekee ukungu, zifunguke, tusianze kunyoshiana vidole. Sio wakati tena wa kunyoshiana vidole sasa, ni wakati wa kunyanyuka wote kwa pamoja. Hata kina Polepole hawa na kina Ndugai hawa na yote walioyafanya, japo walikuwa wanatetea mfumo huo, lakini leo hii wametoka kwenye usauli wameenda kwenye upaulo kama anavyosema Askofu Bagonza. Basi waje mezani tuzungumze wote kwa pamoja na tuone kwamba hawajafanya uasi wa aina yoyote. Ni haki ya kuwa na fikra tofauti.